Kokolo Boy.
Kolo Boy. Hatari sana.
When you talk about Kokoto Boy, Kokoto Boy unazungumzia brand. Umeshanielewa? Kokoto Boy ni mtu ambaye ana watu wengi sana nyuma. Alafu ukizungumzia watu wengi nyuma kuna Trust, kuna mwana anaitwa Alien Taylor. Unamjua huyo?
Huyo hapana.
Na siku utapiga naye exclusive. Anaitwa Alien Taylor.
Alien Taylor.
Alien Taylor. Jini.
Yeah.
Huyo ni mwana ambaye tumetoka same place. Tumetoka kijiji kimoja and then we coming Dar es Salaam for hustling. Tumekuja naye Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Si unanielewa? Kwa hiyo unapokuja kuzungumzia Kokoto, unazungumzia timu. Umeshaelewa? Up the real meaning of Kokoto. Kokoto kwanza ni kitu kigumu. Ni kitu ambacho kinastahimili popote pale. Hiyo ndo maana halisi ya Kokoto. Kwa hiyo ukivaa nguo ya Kokoto, usije ukategemea kwamba utavaa eti ni kitu cha kawaida kawaida. Utavaa kitu ambacho kitastahimili everywhere.
Labda kwa watu ambao wafahamu Kokoto, we ni mtu, we ni kabila gani? Umetoka mkoa gani kwanza?
Mimi natokea huku mitaa ya Mbeya huku chini. Kabla haijawa Songwe ilikuwa ni mkoa wa Mbeya. Sasa hivi si ni Songwe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba naibeba Songwe mgongoni. Kwa hiyo mimi natokea Songwe.
Au ndo maana uko karibu sana na Rayvanny?
Hiyo pia inachangia, lakini pia nafikiri kazi nzuri. Kwa sababu mkurugenzi huwa hapendi vitu vibaya, anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kitu kinachoniweka mimi na mkurugenzi karibu nafikiri tu ni kazi. Yeah.
Labda tutoke huko sasa twende kwenye project ambayo ulimfanyia NANDY. Kwanza Kokoto Boy, nikisema umuelezee NANDY, utamuelezea NANDY ni mtu aina gani?
African Princess. African Princess kwanza ni mtu ambaye yuko charming, yani ni mtu ambaye mcheshi, ni mtu ambaye kashapitia vitu vingi of course kwenye game. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukikutana naye atakufundisha vitu vingi sana. Ni mtu ambaye atakupa vitu vipya. Kwa hiyo for the first time mimi na meet naye, of course nilienjoy, nilifurahi, alinifundisha vitu vingi, alinipa timing kufanya kazi na yule Mnigeria OXLADE paka tulivyofanya zile photoshoot. Kwanza tulianza kwanza na photoshoot, tulivyopiga photoshoot tukapata cover yetu, tulivyotoka kupiga hiyo cover pia tukaja tukafanya na video. Yeah.
Ya, labda idea ya kufanya na NANDY, alafu NANDY akawa na theme kama mjamzito. Labda hiyo idea ulitoa wewe au wewe ulihusika tu kwenye mambo ya nguo?
Yani nafikiri ni kazi ya director, Director Kenny ndo alideal na vitu vyote. Yeah. Ndo alideal na vitu vyote.
Kuna utofauti gani sasa wa kufanya kazi na Watanzania na wa Nigeria? Maanake tumeona wa Nigeria sasa hivi wanapasua Wizkid, yuko mbali, Burna Boy yuko mbali. Kuna tofauti gani ya kufanya project Tanzania na kufanya na wa Nigeria?
Kufanya project na Nigeria, wa Nigeria kitu wanachokijali zaidi sio hela, isipokuwa wanajali sana muonekano wao. Yaani wenyewe yeye anajali kupendeza kuliko hela yake. Kwa hiyo as long as ukamwambia milioni 100, milioni 500, milioni 50, milioni 10, milioni 5, I don't care. Yaani hajali hivyo vitu. Si unaelewa? Yaani wenyewe hawajali hivyo vitu isipokuwa wanaangalia yeye anaweza kapendezaje. Kwa hiyo wanachokiangalia wenyewe asilimia kubwa ni kupendeza na sio kuangalia hela. Tofauti na wabongo wanachungulia sana mifuko yao.
Siku ya kwanza project ya NANDY inatoka, kwanza ulikuwa wapi hiyo siku ya kwamba una preview video kwa mara ya kwanza?
Nilienjoy sana. Nilifurahi sana kuiona ile video. Nilienjoy, nilikuwa niko home. Kwa video ilivyotoka tu nikacheki, nikaiposti, nikafurahi, nikaenjoy. Kwa sababu moment kama hizo mara nyingi huwa zinanikuta za kudrop video kwa sababu mkurugenzi anaachia video kila siku. Kila baada ya wiki chupa inaachia, kila baada ya wiki chupa inaachia. Kwa hiyo moment hizo nishazizoea, lakini pia huwa na enjoy sana kuona video mpya.
Na ukipiga labda mahesabu ya nguo ambazo zilitumika pale, mlitumia kama shilingi ngapi hivi? Kwa sababu kuna wasanii tofauti ambao wanahitaji kujua gharama za kustylishiwa na madesigner wakubwa kama akina Kokoto. Mlitumia shilingi ngapi pale Kokoto?
Tulitumia hela nyingi kwa sababu nikajaribu kupiga piga hesabu hapa. Tulitumia hela nyingi sana kaka. Sijataka kuiweka kwenye kamera kwa sababu sio kila msanii anapenda kuwekwa kwenye kamera.
Ili msanii aweze kuwaka kwenye video, anahitaji kama budget ya shilingi ngapi hivi kwenye nguo?
Isipungue milioni 1.
Isipungue milioni 1.
Milioni 1 kwenda juu tu. Kwa sababu nikikwambia milioni 200 utashindwa ku afford. Of course kama yani in short kwamba mimi nafanya kazi kulingana na bajeti yako.
Naweza nikatoa tu shortcut. Yaani mimi nafanya kazi kulingana na bajeti yako. Sishindwi kufanya kazi. Wewe hata ukija na 15,000 au 50,000 mimi nitafanya kazi. Ila ni kulingana na bajeti yako wewe na kitu chako unachokitaka wewe. Yeah.
Lakini kitu kizuri kuanzia milioni.
Kitu kizuri bro ni kuanzia milioni kwenda juu. Ndio utapata outfit nzuri ambazo unazitaka. Yeah, sababu kuna viatu vingine vinauza mpaka 500,000, milioni kawaida.
Na unahisi tunafeli wapi madesigner wa Tanzania na madesigner wa nje? Kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi kama kwenye swala zima la kustylish madesigner wamekuwa wengi Bongo. Unahisi ya kwamba wanahitaji kufanya nini tufike kama level za madesigner wa nje?
Ili tufike mbali, kwa upande wangu mimi nahitaji tu focus vitu vya nje. Tukija kwenye utamaduni wa Tanzania pia tusisahau kufocus utamaduni wa Tanzania, lakini tukitaka tufike mbali tufanye vitu ambavyo watu wengine hawajawahi kuviona. Tufanye vitu ambavyo ni vya nje, vitu ambavyo mtu kimuonesha kitu hapa kina make sense. Yeah.
Tumeona kwamba wewe ni designer wa tofauti, ya kwamba kwenye Instagram page yako mara uko baharini, mara uko vichakani, unawatisha wenzako kokoto.
Zile ni strategic tu, ni strategic za mtu katika kwamba, yani unajua nikwambia kitu kimoja tajiri iko hivi. Iko hivi. Yani wewe kama unapita njia hii, mimi basi nitapita njia hii. Mimi ni mtu mmoja ambaye huwa sipendi kufanana. Huwa napenda tuwe tofauti. Kwa hiyo when becoming about way of finding money, tunakuwa tunapita njia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi huwaga napenda kuchagua njia tofauti na wenzangu. Yeah.
Sasa kwa kumalizia malizia tu, una nini la kumwambia NANDY, una nini la kumwambia OXLADE na wasanii wote ambao unafanya nao kazi?
Nashukuru sana boss wangu, keep going. Lakini pia na mtoto sasa hivi tumshukuru Mungu kwa kumtangulia, lakini pia tumshukuru Mungu kwa sababu kashafunga harusi yake, ndoa yake vizuri. Lakini pia OXLADE Nigeria nawapenda wote, lakini pia bosi wangu Chui nampenda.
Na kwa kuwaibia tu, na ni Kokoto Boy anataka kufanya kazi na msanii gani ambaye hujawahi kufanya naye kazi, unatamani yani nataka niue na msanii fulani na nikimkamata huyu nitamuua?
Shafanya kazi na wasanii wote tayari.
Kwa nje hapa ya Tanzania?
Sioni msanii atakayenitisha kwa sababu shafanya kazi na wasanii wengi.